Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, ngoja niende moja kwa moja kwenye update ya leo, ambapo Diamond ni mtu ambaye ni humble sana na pia ni mtu ambaye huaga hanaga mambo meusi, huaga ni mtu ambaye yuko very straight, na kama mtu akimkwaza basi anafanyaga action hapo kwa papo. Sasa ngoja nikupe bwana, hii ni nyepesi na pia ni ya moto. Kwa hiyo kaa tayari, mwambie rafiki yako, ndugu yako kwamba Mtoto Media tuko hewani sasa hivi tunakuletea moto kabisa. Okay, fine. Ni kwamba Diamond aliweza kumfollow Zari the Boss Lady muda mrefu sana, na in fact watu wakawa wanajiuliza kabisa kwamba Diamond Platnumz mbona kama siku hizi tunaona kama mahusiano yake yeye na pamoja na Zari kama yameingia mdudu. Na tunaona Zari yeye mwenyewe pia tumeona ni kama hamzungumzii tena Diamond. Tunaona wakati Diamond aliweza kununua Rolls Royce, ni kwamba tuliweza kuona Diamond aliweza kuambiwa na Zari kwamba hongera kwa kuchukua rangi ambayo tuliweza kukubaliana, na ni rangi ambayo inaonekana Zari naye pia anaipenda sana rangi ya blue. Na tunaona katika hata ile gari ya aina ya Bentley ambayo anaimiliki Zari, tunaona kabisa kwamba ni rangi ambayo kiukweli anaikubali sana Zari the Boss Lady, na kusema kwamba hongera umechagua rangi nzuri. Watu wakajua kabisa kwamba mpaka maamuzi ya kuweza kusifiana rangi ya gari na aina ya gari inaonekana kabisa kwamba katika ile gari ya Rolls Royce Hurricane 2021 ambayo anamiliki Simba iko pale Mbezi maeneo ya Tanzania pale, ni kwamba Diamond ni kama aliweza kuomba ushauri kwa Zari ili kuweza kupata gari hilo na rangi ambayo anipenda Zari. Kwa hiyo alifanya tu kwa ajili ya kuweza kumpa moyo Zari na pia kuweza kuonekana kabisa kwamba anampenda. Na tukaona hata kwenye birthday ya mwanae Tiffah akaweza kupiga video call, na unajua tena video call na kumwahidi Tiffah kwamba kuna birthday party ambayo ataifanya huku Tanzania, lakini mpaka leo tunaona kimya. Haya, siku zinazidi kwenda, majira yanazidi kusonga na miezi inazidi kwenda. Mwezi ujao Oktoba 2 kuna birthday party ya NJ pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, hapa ndo kuna kisanga. Zari yuko South Africa, Tanasha yuko 254, lakini Hamisa yuko hapa Tanzania 255. Sasa hao wote ni baby mamas wa Diamond, na Diamond hakuhudhuria katika sherehe ya Zari. Watu wakajiuliza kwa nini, na ni miaka mingi sana Diamond hajahudhuria sherehe ya birthday ya Tiffah. Kumbe kuna usaliti huko kati yao. Inawezekana kuna mmoja ambaye amekosea na haijulikani ni nani ambaye amemkosea sana mwenzake, kwa sababu pengine kunaweza kuwa kuna makosa, lakini inawezekana kabisa kwamba kuna mwingine ni red handed ameonekana akifanya vingine na pia akaweza kukamatwa na mpenzi wake. Kwa mfano Diamond aliweza kugundua kabisa kwamba Zari anatoka na Peter wa P Square, ni kitu ambacho kinaonekana kumuumiza sana. Ni rafiki yangu, nifanya naye kazi, kwa nini sasa na mahusiano na Zari? Haya, kumbe bwana Zari kuna ugomvi kati yake yeye na Diamond, na ugomvi ambao unawafanya watu wawili hawa waweze kukaa mbali, kila mmoja akiwa anafanya mishe zake. Inasemekana kwamba Zari aliumia sana kuona Hamisa aweze kubeba ujauzito wa Diamond, na baada ya hapo Diamond akatoka kwa Hamisa akaelekea kwa Tanashadonna Ukechi, na ni kitu ambacho kuna ugomvi na mgogoro mkubwa sana. Sasa baada ya hapo Zari akaweza kumblock Diamond. Alivyomblock Diamond, na Diamond naye pia akaweza kumblock Zari. Sababu ya kumblock Zari bado haijawekwa wazi, kwa sababu tunaona katika ukurasa wa Diamond kule katika upande wa Instagram ni kwamba Diamond ameblock Zari na hakuna mambo yanayoonekana kama kabisa kwamba kama sasa hivi tunaona kila mtu alikuwa anazungumzia kabisa kwamba kapo bora kati ya Zari pamoja na Diamond. Lakini pia tunaona Diamond still amemfollow Tanasha. Yani ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Na tunaona katika watu walio follow sasa Diamond kuna Tanasha, kuna Princess Tiffah mtoto wa wa Zari, kuna Naseeb Junior, au sio? Lakini pia kuna Prince Nillan, na pia tunaona kuna Uncle Shamte, lakini pia tunaona anazungumzia watu wa karibu, Mama Dangote, Ukamba, kuna familia yote, lakini pia hata Harmonize naye pia bado hajamblock. Lakini pia tunaona hawa wengine wasanii wenzake, lakini pia tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri, lakini Zari hayupo. Hata yule Prince Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, au sio, Dylan D, naye pia ameweza kumfollow. Na pia ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond kwa watoto wake humwambii chochote, yani humwambii chochote, na inaonekana kabisa kwamba hakuna tatizo. Lakini Hamisa Mobetto Diamond alimblock. Amemblock Hamisa Mobetto pamoja na Zari. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba mambo yameonekana kabisa kwamba kuwa ni magumu. Uhusiano kati ya Diamond pamoja na Zari unaonekana kuingia mchanga. Je, ni nani kuna kitendawili gani katikati ya hawa wawili? Kwa nini ameweza kumblock Hamisa pamoja na Zari? Na inawezekana kabisa labda atakuwa amewablock hawa wawili, labda kuna mambo atakuwa ameyafanya. Basi kuna sababu moja ambayo mimi pia ningependa kuizungumzia, ni kwamba kuhusiana na watoto wa kiume ambao amewazaa Diamond. Watoto hawa ni Dylan pamoja na Nillan. Nillan ni mtoto wa Zari, Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini inasemekana kwamba kuna sintofahamu kati ya Diamond pamoja na baby mama hawa wake, na nazungumzia Zari pamoja na Hamisa, ambapo tunaona kuna tetesi zinasema kwamba Zari huyu ni mtoto wa mume wake Ivan, lakini pia mwingine anasema Dylan ni mtoto wa Jaguar kutokea pale 254. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana mbona kama vinamtia mashaka sana, vinamtia mashaka sana Diamond, na inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kumblock. Lakini pia tunaona Naseeb Junior, yes, ni copy and paste Diamond na pia Tanasha, na pia tunaona kama kuna mambo ambayo yanaendelea. Kama nilivyokuambia katika update iliyopita kwamba hapa Tanasha kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye na Diamond, na deals zimeweza kufululiza. Kwanza alipata brand ambassador, baada ya kupata brand ambassador kukaa hata mwezi tunaona kaanza kupata show. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Diamond inawezekana kuna mchezo ambao anaufanya kwa ajili ya kuweza kuwahadaa baby mama wengine na kuweza kufanya mambo yake pasipo mtu mwingine kufahamu. Na alivyoelekea kule 254 ni kitu ambacho kiweza kuwapa watu maneno mengi na maswali mengi kwamba inakuwaje afuate ende Mombasa kwa ajili ya kuweza kumtembelea Tanasha pamoja na NJ. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.